Wataalamu wa dawa, toeni dawa kwa kuzingatia maadili ya taaluma ya famasi. Acheni kutoa dawa kiholela. Wakati huu tukiwa kwenye kampeni kwa watumiaji dawa, watumie dawa walioshauriwa na daktari. Basi nyewe wafamasia mtatusaidia kuanza kusimamia masharti ya kutoa dawa bila kuwa na maandishi ya daktari. Madhara tunayopata Watanzania ni makubwa kwa kuamua tu. Mtu anasikia kichwa anasema nipe Panadol, umeandikiwa wapi? Nipe dawa fulani, umeandikiwa wapi? Anasema nasikia maumivu, wapi? Dawa ziko wapi? Anasema dawa hizo hapo, naomba, najua zinauzwa shilingi fulani, nipe. Nyie kama wataalamu msikubaliane na yeyote anayekuja kununua dawa bila ya maandishi ya daktari. Na ndio kwa sababu tulishauri wenye maduka ya dawa, ni bora kuwa na daktari hapo, afadhali hiyo, kwa sababu daktari ataruhusu, na awe daktari aliyesomea na anatambulika na vyama vyake vya madaktari. Tunataka tunusuru afya za Watanzania, tunataka tuimarishe maadili ya taaluma yenu. Tunapoona Watanzania wanababuka mwili kwa kula dawa ambazo hakuruhusiwa na daktari, sisi tunakuruhusu, tunakuona wewe uliyetoa kuwa nao umechangia katika hili. Na kwa kuwa mko kwenye mkutano, hii liwe ni ajenda mtakayoitilia mkazo kwenye mijadala yenu yote kwenye siku hizi tatu. Lengo hapa ni kulinda afya za Watanzania dhidi ya madhara yanayokwenda kusababisha athari kwenye mwili na yanazuilika. Watanzania wenzangu, wakati umefika sasa wa kuacha kutumia dawa pasipo ushauri wa wataalamu wa afya. Nendeni katika vituo vya kutolea huduma za dawa mpate vipimo kwanza, vipimo vitakavyotamka dawa ili upate pia na matumizi yake sahihi. Na wafamasia, simamieni kushauri Watanzania. Nyie muwe nambari moja kutoa elimu kwa Watanzania juu ya matumizi ya dawa sahihi. Amepimwa, lakini pia imeelezwa dawa hiyo na namna ya kuitumia. Hili nyie mtalisisitiza na najua mtaendelea na wajibu wenu kwa sababu ndio kazi zenu za kila siku.